Ili kuwa wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ebwana, kiungo wa klabu ya Dar Young Africans, hapa namzungumzia Haruna Niyonzima Fundi Fabregas, ambapo ameweza kusema matokeo ya sare nne mfululizo ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara yameweza kuwanyima vitu vingi mbalimbali, hayakuwa katika nafasi finyu ya kuwa mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Pia wameweza kupishana na milioni 40 kutoka kwa GSM ambazo wangepata kama wangeshinda michezo zao yote. Niyonzima amesema wachezaji wote wanaumia kwa kupata sare, kwani wao soka ndio kitu ambacho kinaweza kuendesha maisha yao na kuhudumia familia zao, kwa kuwa wamekuwa wakiingiza shilingi milioni 10 kila wanaposhinda mechi. Hivyo kukosa ushindi katika mechi nne mfululizo kunafanya wapitie kipindi kigumu. Ikumbukwe kuwa kampuni ya GSM ilitoa ahadi ya kutoa shilingi milioni 10 kwenda kwa wachezaji wa Yanga kwenye kila mchezo ambao watakuwa wanashinda, jambo ambalo wamekuwa wakilitimiza kila wanaposhinda mchezo. Akizungumza na moja ya gazeti hapa nchini, kiungo huyo Niyonzima alisema kuwa, nikimnukuu, alisema kiukweli sisi kama wachezaji tunapitia kipindi kigumu sana kwa sasa, kwa kuwa soka ndio kazi yetu inayoendesha familia zetu. Ukumbuke kuna milioni 10 za mdhamini ambazo huwa tunapata ikitokea tumeshinda michezo. Michezo minne imepita hatujashinda, unaweza ukaona hapo tumekosa fedha kiasi gani, lakini tunaamini kuwa hiki ni kipindi cha mapito tunapitia, kwa sababu timu yetu inacheza vizuri, ila tumekuwa tukikosa matokeo tunayotaka. Mashabiki wetu wasikate tamaa, tutakaa sawa na tutakuwa tunashinda kila mchezo. Hayo ni maneno ya kiungo huyo wa klabu ya Dar Young Africans, sio mwingine ni Haruna Niyonzima. Lakini kocha mkuu wa klabu ya Yanga Mbelgiji LucEymael kwepo mbali, ambapo wamesema kuwa kikosi kwa sasa bado kipo kwenye presha kubwa kutokana na matokeo ambayo wanakuwa wanayapata wakishuka viwanjani, ambapo kocha huyo ameweza kukiongoza kikosi chake kupata sare nne mfululizo ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara na kuweza kufunga mabao mawili, ambapo ilikuwa ni mchezo dhidi ya Mbeya City, mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya kufungana goli 1-1, na mchezo uliofuata ni ule dhidi ya Prisons ambapo mchezo ulimalizika kwa sare ya kutofungana. Pia mchezaji Bernard Morrison aliweza kukosa mkwaju wa penalty na kufanya mchezo huo kumalizika kwa 0-0. Polisi Tanzania dhidi ya Dar Young Africans, mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya kufungana goli 1-1, ambapo kikosi cha Yanga ndicho kilichotangulia kufunga goli kunako kipindi cha kwanza cha mchezo kupitia kwa mchezaji wao Tariq Self, lakini kipindi cha pili Polisi Tanzania wakaweza kuchomoa goli hilo na kufanya mchezo huo kumalizikia kwa sare 1-1. Lakini waliendelea kubaki hapa kanda ya kaskazini na walielekea pale mkoani Tanga ambapo mchezo wao dhidi ya Coastal Union waliweza kutoshana mbavu kwa kuweza kulazimisha sare ya 4 na mchezo ulimalizika kwa 0-0. Yanga kwa sasa ipo nafasi ya 4 ikiwa imekusanya jumla ya pointi 41 baada ya kucheza michezo 22 huku ikiwa na mechi mbili mkononi. Wanaoongoza ligi ni vinara wekundu Msimbazi Simba wakiwa na pointi 62 huku wamecheza michezo 24 wakifuatiwa na Azam FC ambapo nao kwa sasa matokeo yao yanakuwa wanapitia wakati mgumu, ambapo kwa sasa hawajaweza kuonyesha matokeo mazuri kunako Ligi Kuu Tanzania Bara. Kocha mkuu wa Yanga amesema hayo, ambapo amesema kuwa matokeo ambayo tunayapata matokeo ambayo tunapata yanatuweka kwenye pressure kubwa kwa sababu hayafurahishi na wala hayapo kwenye malengo yetu. Kwa kweli ninajua mashabiki wanaumia na matokeo yetu, jambo ambalo sio zuri kwa sababu pressure inakuwa kubwa kila baada ya mechi na tuna kazi ngumu ya kufanya, alisema kocha huyo wa klabu ya Dar Young Africans, timu ya wananchi wenyewe wakiita, ambapo kwa sasa mchezo waliomaliza dhidi ya mchezo wao walitoka kucheza dhidi ya Mchezo dhidi ya Coastal Union ambapo waliweza kupata sare ya 4 na wakaelekea katika mashindano ya Azam Sports Federation Cup na wakafanikiwa kutinga hatua ya robo finali mara baada ya kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Gwambina FC, goli lilofungwa na Haruna Niyonzima katika ile hatua ya kutafuta nafasi ya kuendelea kusalia katika michuano hii, michuano iliyopigwa ya Azam Sports Federation Cup. Lakini kwenye ligi bado mambo sio mazuri, na mchezo unaofuata ni dhidi ya Alliance FC, mchezo ambao utakuwa unapigwa katika ule uwanja wa Taifa. Ni yapi maoni yako kutokana na kile ulichosikia? Cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha umesubscribe channel hii na kutuma comment yako kupitia hapa hapa, na sisi tutapita nayo bila yani yoyote. Pia tutoe shukrani zetu kwa dhati kwa wewe ambaye uliweza kuchukua time yako na kuhakikisha umesubscribe channel hii. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe azeni unabofya kialama cha kengele na kuungana na sisi kiroho safi kabisa. Ulikuwa nami na uza wako beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni, hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa hujakosea. Lakini kwa sasa hivi ni kuage tu nikwambie bye bye.